Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Bwana Yesu. Mwokozi Yesu, tumekuja mbele zako, tumekuja kama tulivyo. Unatujua kuliko jinsi tunavyojijua, unatufahamu kuliko jinsi tunavyojifahamu. Sifa na utukufu na heshima na adhama ni za kwako peke yako. Ungehesabu maovu yetu na dhambi zetu, tusingestahili hata mmoja wetu kufika katika madhabahu yako. Lakini kwa kuwa tumepata neema na kibali machoni pako kutupa uhai tulio nao, tunakushukuru Baba yetu. Tunanyenyekea kwako tukiendelea kuomba toba na kuendelea kuomba msamaha mbele zako katika kila jambo unalotazama lisilo linakupendeza wewe. Uturehemu, utuhurumie, utusamehe. Imefika wakati mwingine tunapoenda kula na kunywa mezani kwako, tunakuomba ukutane na haja za mioyo yetu. Kila mmoja wetu Mungu ana uhitaji mbele zako. Ndio maana ameacha kitanda chake na kuacha nyumba yake na kuacha vyote na ratiba zote, Mungu akaja katika nyumba yako. Tunakuomba uturehemu, utuhurumie, utusaidie, utuhudumie kwa neno lako Bwana. Sifa na utukufu na heshima na adhama ni za kwako peke yako. Karibu Roho Mtakatifu, utufundishe, uliye mwalimu mwema unayeweza kutawanyika na kuzungumza na uhitaji wa kila mmoja na kumjalia kila mmoja haja ya moyo wake kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimama hivyo, naomba tuchukue Biblia zetu. Tutafungua neno kama lilivyoandikwa katika kalenda zetu na katika Wafilipi 2 mstari ule wa 14 hadi 18. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi mlango ule wa 2 mstari wa 14 hadi 18. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena nafurahi pamoja nanyi nyote. Nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami. Amen. Naomba tukae. Mungu amenipa neema na amenipa kibali siku ya leo niweze kusimama mbele yenu tuweze kukumbushana maneno machache. Kwa ile igizo ambayo akina mama wamefanya hapa inatosha kuwa mahubiri. Naamini ujumbe wa Mungu umefika, kila mtu ameweza kujitathmini yuko katika eneo gani katika yale aliyofundishwa. Lakini basi kwa sababu pia na mimi nimepewa nafasi ya kusema, kwenye igizo tulikava eneo la unyanyasaji, lakini kama jinsi ambavyo neno la Mungu linatufundisha siku zote, tunapaswa tuwe na furaha. Kwa hiyo katika kichwa cha somo langu ambalo tutaenda kujifunza siku ya leo, nimelipa kichwa kinachosema imani katika Kristo Yesu inakupa furaha ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Imani katika Kristo Yesu inakupa furaha ya kudumu. Hicho kichwa cha habari hakitofautiani sana, kichwa cha somo hakitofautiani sana na kichwa ambacho tumepewa katika kalenda yetu ya KKKT ambacho kinasema furahini katika Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kujifunza kwa kifupi sana somo linalosema imani katika Kristo Yesu inakupa furaha ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaomba tuangalie maneno machache katika ile mistari tuliyosoma, au naomba niirudie tena hii mistari tuisikilize kwa makini. Na hii mistari inapatikana katika Wafilipi 2:14 mpaka 18. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, Wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkilishika neno la uzima, mpate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure, wala sikujitaabisha bure. Naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena nafurahi pamoja nanyi nyote. Nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno aliyokuwa anawaandikia wale Wakristo waliomwamini Kristo Yesu ambao walikuwa wanakaa Filipi, na haya maneno yaliandikwa na Mtume Paulo katika injili zake mbalimbali alizoziandika. Kwa hiyo yeye anasema katika ule mstari wa 16 anasema, mkishika neno la uzima nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo. Kwa sababu Paulo alisikia imani waliokuwa nayo ya watu wa Filisti, na kwa hiyo alikuwa anaona fahari kubwa kwamba hakujitaabisha bure kufundisha neno la Kristo katikati ya wale watu. Na ndivyo ninavyoamini, hata kama ungemuuliza mchungaji wetu, ungemuuliza mwinjilisti, anapofundisha neno la Mungu katikati yetu, tukawa ni watu wenye kusikia neno la Mungu, wenye kulishika lile neno la Mungu, wenye kuliishi lile neno la Mungu, hata wenyewe wanasikia fahari kwamba hawajajitaabisha bure kutufundisha neno la Mungu, kutuombea na kutushauri katika njia inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuangalie mambo machache sana, sitatumia muda mwingi, muda wetu umekwenda sana. Naomba neno la kwanza kabisa tutakaloangalia ni kwamba tunaishi katika dunia au nyakati zilizojaa manunguniko na mashindano yasiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mtaungana nami kusema ukweli ya kwamba dunia tunayoishi sasa hivi ina manunguniko na mashindano. Na haya mashindano na haya manunguniko yanaweza yakawa ndani ya mtu, ndani yako au ndani yangu, au yakawa ni manunguniko ambayo tunakutana nayo katika jamii. Huyu amekunungunikia, huyu amekulaumu, huyu amekushutumu, huyu amekutukana, huyu amefanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Ni dunia tunayoishi na haya mambo yameumiza mioyo ya watu wengi sana. Lakini tunasema hivi, manunguniko na mashindano yaliyo mabaya zaidi ni yale yanayotoka ndani ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunajikuta ya kwamba kuna watu wametunungunikia, kuna watu wameshindana na sisi, na sisi kwa kutokujua ni namna gani ya kuzilinda nafsi zetu na kulinda mioyo yetu, kwa kuwa neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi. Kwa hiyo unapojikuta umekutana na watu wanaokulaumu au watu wanaokunungunikia au watu wanaokushutumu kwa jambo lolote, unapaswa uwe makini sana, usije ukaruhusu manunguniko yao, matukano yao, mashindano yao yakaingia katika moyo wako yakakutia unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuelewe kabisa ya kwamba tunaishi katika dunia iliyopotoka na hivi vitu hatuwezi tukavikwepa. Hata kama ukajitahidi wewe kuwa mzuri kiasi gani, hata kama ukajitahidi wewe kufanya mambo mazuri kiasi gani, wako watakao kukwaza, wako watakao kushutumu, hata katika yale mazuri uliokuwa unayafanya. Kwa mfano, tuliona kwenye igizo, yule mama alikuwa anajitahidi kumtendea mema mume wake, lakini mume wake alikuwa hayaoni, akawa anamshutumu, anamlaumu na vitu kama hivyo. Yule mama angefungua moyo wake na kukubali yale matukano na mashutumu aliyokuwa anapewa na mume wake, asingeweza kumsamehe na kuendelea kuipenda familia yake. Lakini kwa sababu aliamua kulinda moyo wake, basi akawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema manunguniko na mashindano mabaya zaidi ni yale ambayo wewe unaruhusu yaingie katika moyo wako yakakuchafua. Hayo ni mabaya. Haya yanayotoka kwa watu wa nje unaweza ukayazuia. Unapofika mahali unajikuta we mwenyewe unajilaumu au we mwenyewe unajinungunikia, ina maana unavunja nguvu yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa sisi kama wanadamu nguvu ya ndani ya kufanya mambo makubwa, lakini tunapokutana na vitu vinavyotuvunja moyo tukavikubali, Vinavunja ile nguvu ya ndani ambayo Mungu ameweka ndani yetu, na kwa sababu hiyo tunashindwa kuzaa matunda ambayo Mungu alikuwa anataka tuzae. Nasema manunguniko na mashindano huwa yanasababisha lawama na shutumu, na hivi huwa mara nyingi vinavunja moyo. Ukiangalia katika ile Zaburi ya 69 mstari ule wa 20 anasema laumu imeuvunja moyo wangu. Ni kwa nini laumu imeuvunja moyo wako? Ni kwa sababu umeziruhusu ile laumu zikaingia katika moyo wako. Kwa hiyo tukumbushane siku ya leo, tujitahidi kuilinda mioyo yetu ili isije ikavunjwa na manunguniko na mashindano tunayokutana nayo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kule nje mnanisikia? Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Point yangu ya pili, tunaishi kati ya kizazi chenye ukaidi na kilichopotoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika ule mstari wa 15. Tunaishi kati ya kizazi chenye ukaidi na kilichopotoka. Sasa mimi jana nikajaribu kufikiria hivi anavyosema kizazi chenye ukaidi na kilichopotoka. Ni kizazi cha namna gani hiki? Ni kizazi kinachofanya vitu gani? Nilipojitahidi pia kwenda kwenye Biblia nyingine ambazo ni za lugha ya Kiingereza, kidogo zimeelezea. Wanasema lile neno ukaidi na, yani kizazi chenye ukaidi na kilichopotoka, katika tafsiri mojawapo inasema midst of a crooked and twisted or perverted generation. Crooked. Si watu wanaelewa, yani ukisikia kwamba huyu mtu ni crook, yani ni mtu aliyeshindikana, ni mtu asiyewezekana. Perverted ni kizazi kilichopotoka kiroho, katika wasiomjali Mungu, wasiompenda Mungu, wasiomheshimu Mungu, wasiotii amri za Mungu. Yaani yeye akisikia neno la Mungu linamwambia usizini, yani anafika kwamba ndio amefunguliwa mlango. Akiambiwa usiibe, ndio anaona kabisa yani sitaweza kuishi bila kuiba. Hicho ndio kizazi ambacho kinazungumziwa hapa. Lakini mwingine wakasema kwamba ni who lives in a world of corrupt and sinful people. Yaani tunaishi kati ya kizazi ambacho ni crooked and twisted or perverted, lakini tunaishi katika kizazi ambacho ni cha watu ambao ni corrupt na sinful. Yaani tunaishi katikati ya watu ambao wako corrupted. Yaani akili, kitu kikiwa corrupted hakifanyi sawasawa na jinsi kilivyotakiwa kufanya. Yaani kinakwenda kinyume. Akiambiwa ingia, yeye anatoka. Akiambiwa kaa, anasimama. Akiambiwa nenda, anarudi. Ndicho kizazi tunachoishi katikati yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilimpenda mama mmoja sana ambaye alizungumza siku moja statement hii akasema, siku hizi tumezoea kusikia watu wanasema watoto wa siku hizi hawasikii, watoto wa siku hizi hawatii, watoto wa siku hizi hawafanyi vile na vile na vile. Yule mama akasimama imara akasema, yani hao watoto wa siku hizi, watoto wangu sio sehemu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninasema na nataka akina mama tulioko hapa siku ya leo tuseme ya kwamba watoto wetu hawatakuwa miongoni wa watoto wa kizazi hiki ambacho hawasikii, they are corrupt, they are distorted, ni watu wasiomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili hao watoto waweze kuwa hivyo, ni lazima sisi kwanza tuwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawajifunzi kwa kusikia, watoto wanajifunza kwa kuona kile ambacho wazazi tunafanya. Kwa hiyo kama we ni corrupt or you are twisted, hakuna namna ambavyo utamfanya huyo mtoto wako awe mwema. Kwa hiyo cha kwanza ni sisi kujirekebisha, na ziko dawa za kujirekebisha, tutaangalia hapo mbele, nisiende sana katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwamba tunaishi kati ya kizazi chenye ukaidi na kilichopotoka, ni kizazi ambacho it is crooked and twisted. Bwana Yesu asifiwe. Point yangu ya tatu, Mungu anatutaka tuishi kati ya hicho kizazi, yani kati ya hicho kizazi ambacho ni kizazi cha ukaidi kilichopotoka. Mungu anatutaka sisi tuishi bila lawama, bila udanganyifu na bila ila. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ule mstari wa 15 unaendelea pale, anasema Mpate kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi ambao tuko hapa leo tunaosikia hili neno leo, anataka mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwanzoni mimi wenye Biblia, ni wangapi wana Biblia? Wanyoshe juu Biblia zao. Tunaomba wale wasiokuja kanisani na Biblia, hapa ndio muda wa kufungua Biblia. Usipofungua Biblia kanisani unaenda kufungua wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ukimuuliza hata Biblia mstari mmoja hajawahi kufungua. Tunaomba jifunzeni tabia ya kuja kanisani na Biblia. Itakuwa ni wakati wako wa kujifunza kufungua mistari ya Biblia. Ukisoma ule mstari pale unasema ila, ila, sio hila. Mimi mwanzoni nilikuwa nasoma huu mstari nilikuwa nafikiria kwamba anasema hila. Ni nani walikuwa kama mimi? Lakini ukisoma pale, na nilijitahidi kweli kwenda kwenye tafsiri nyingine nikafikia usikute Biblia yangu hapa imekosewa. Lakini hapa hasemi hila, anasema ila, ila, except ila. Yaani ni hapa nikajaribu kwenda kwenye tafsiri nyingine ambazo zinasema hivi. Yaani lile neno ila linasema you must not do anything they can say is wrong. Yaani kwamba usifanye kitu chochote ambacho kitakuwa na walakini. Au mtu akasema huyu mama anampenda Yesu lakini, huyu mama anaomba sana lakini, yaani kuna kitu fulani ambacho hakikamilishi ule utumishi wako mbele za Mungu. Kuna kitu fulani ambacho unakifanya sio sahihi ambacho kinafanya ule utumishi wako usisimame kama jinsi unavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tuko nao pamoja pale? Kwa hiyo lile neno pale sio hila, inasimama ila, yani chochote ambacho unakifanya katika maisha yako, mtu akaweza kunyoosha kidole akasema huyu baba ni mzuri, anaitunza familia yake, ila ana nyumba ndogo. Huyu kijana ni mzuri, anaimba, lakini anafuatilia wasichana fulani. Huyu mama anampenda Mungu, anaomba, anasifu, anaabudu, lakini kuna kitu ambacho hafanyi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hicho kitu kinachozungumza pale. Kwa hiyo Mungu anatutaka sisi tuishi katika hiki kizazi ambacho ni crooked, kizazi ambacho hakitendi mapenzi ya Mungu, kizazi ambacho kinafanya vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusababisha wewe ukawaiga. Mungu anataka uishi katikati ya hicho kizazi, usilaumiwe, usiwe mdanganyifu, usiwe na ila ya namna yoyote. Watu wasipate sababu ya kunyoosha kidole juu yako wakasema kwamba huyu mtu anakwenda kanisani kila Jumapili, ila katikati ya wiki anakuwa mahali ambapo sio sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia maneno ya lawama, udanganyifu, unajua ukisoma kwa Kiswahili yanakuwa kama limited, yanakuwa kama mambo machache tu yametajwa pale. Lakini ukienda kwenye Biblia nyingine zinasema blameless. Blameless, yani kwamba usilaumiwe kwa kitu chochote. Wanasema faultiness, usiwe na fault, usiwe na kosa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiweza kuishi kama Mungu anavyotaka, ndipo tutakuwa kama mianga ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunapendaga huu mstari wa kwamba mimi nitakuwa kama mianga. Mianga ina maana kwamba is a shining star. Bwana Yesu asifiwe. Nyota inayong'aa. Mara nyingi yule mtoto wangu mdogo anapendaga kutoka nje wakati wa usiku, alafu anaona star, anasema star. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba unaposema shining star, mchana kama huu, nyota iko inawaka juu, sio rahisi tuweze kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa sababu kuna mwanga, ile nyota haionyeshi mwanga wake vizuri. Lakini panapokuwa na giza, ndipo mwanga wa star, ndio mwanga wa nyota unapoonekana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hili lina maana gani? Tunapokuwa hapa kanisani, watu wengi tunajitahidi kuishi na kuonyesha ya kwamba maisha yetu yanampendeza Mungu Na maisha yetu yako sawa sawa. Ukijua unakwenda mahali ambapo mchungaji wako atakuwepo, mwinjilisti atakuwepo, au mtumishi mwingine atakuwepo, unajitahidi kubehave katika namna ambavyo utaonekana uko vizuri. Hili neno la Mungu hapa halitutaki hivyo. Hili neno la Mungu linakutaka unapokuwa katikati ya watu wasiojua kwamba wewe ni Mkristo, wasiojua kwamba wewe umeokoka, wasiojua kwamba wewe unamwabudu Kristo, una behave vipi? Unaonekana vipi? Ukiweza kuonekana kwa matendo mema katikati ya hao watu, ndipo tutakaposema ya kwamba you are a shining star. Wewe ni nyota inayoonekana katika giza. Bahati mbaya sana watu tunaoishi katika kizazi hiki tumependa kuonekana wema katikati ya wale watu wanaojua kwamba sisi ni wema. Tumependa kuonekana wema mbele ya mchungaji, tumependa kuonekana wema mbele ya kikundi tunachoabudu au tunachomtumikia Mungu nacho. Tunapokuwa nje ya lile eneo, tunakuwa shining star. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuache na hilo swali. Popote utakapokuwa ukasikia shetani anakushawishi ndani yako kufanya kitu ambacho kwa kweli kama ungekuwa hapa kanisani usingekifanya, jiulize, are you a shining star? Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengi hawawezi wakathubutu kuingia hapa kanisani wakaanza kunywa pombe, lakini wakitoka hapa wanaenda kunywa. Ni kwa nini uthubutu kunywa pombe hapa kanisani lakini nje unaenda kunywa? Ni kwa sababu unajifanya shining star kanisani, lakini ukiwa nje pale hutaki kuonekana kuwa wewe ni nyota, hutaki kuonekana kwamba wewe ni mwanga katikati ya ulimwengu uliokuwa corrupted. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia hapa ni mtakatifu, lakini ukitoka nje unafanya mambo mengi yasiyofaa. Ninaomba nikuchallenge siku ya leo, nikuombe mtu wa Mungu, jitafakari. Ukiona unashawishika kufanya kitu ambacho huwezi ukakifanya ukiwa kanisani, huwezi ukakifanya mbele ya mchungaji wako, huwezi ukakifanya mbele ya familia yako. Kuna wababa, kuna wamama, mnafanya vitu vingine nje ya familia ambavyo huwezi ukathubutu kuvifanya katika familia yako. Jiulize, kama hiki kitu siwezi kufanya mbele ya mke wangu, kwa nini nafanya huku nje? Kama hiki kitu siwezi kufanya mbele ya mume wangu, kwa nini nafanya huku nje? Kama hiki kitu vijana siwezi kufanya mbele ya wazazi wangu, kwa nini nifanye huku nje? Msikubali kudanganyika. Mungu ameweka wazazi kuwa ni Mungu wa kuwaongoza hapa duniani. As long as unaogopa kufanya hicho kitu mbele ya wazazi wako, hicho kitu hakifai. Bwana Yesu asifiwe. Wewe baba, as long as unaogopa kufanya hicho kitu, hiyo hela unayompa huyo mama, hiyo hela unayompa huyo binti, huthubutu kumpa mbele ya mke wako, ni dhambi. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Taomba mnisamee, nimepata muda wa leo, sijui kama nitapata tena, lakini nitasema. Kuna vitu ambavyo tunavifanya vinaleta laana katika familia zetu. Tunakaa hapa tunaomba na kumsihi Mungu kila wakati, lakini tukitoka hapa tunaenda tunafanya ule ule ujinga. Unarudisha ile dhambi tuliyoikataa kanisani, unarudi tena katika familia yetu. Tunakuja hapa mbele tunatoa sadaka, tunamlilia Mungu. Mchungaji anapiga maombi hapa kuomba kila wakati. Ukitoka nje unaenda kufanya ujinga ule ule. Ile laana ambayo umekuja kuivunja hapa unairudisha tena kwenye familia yako. Acha, Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimetafakari kidogo. Kuna changamoto kubwa pale unapoamua kufanyika star. Kuna changamoto pale unapoamua kuishi maisha yanayompendeza Mungu na watu wanaokuzunguka wanakutazama. Kwa mfano kama binti, umeamua kusimama na Yesu na ukasema mimi sitaki ujinga. Kuna vijana watakuambia, we mshamba sana. Hujui ni kitu gani ambacho kinaendelea duniani sasa hivi. Nani atakaye kuoa? Nisipolala na wewe siwezi nikakuoa. Shindwa katika jina la Yesu, wewe kijana. Na vijana wengine wako hapa wamempenda Yesu kwa mioyo yao yote, wanataka kuishi katika njia iliyonyooka. Wako vijana, wasichana wanaovalia vinguo mpaka hapa, anajitahidi kukutafuta kila mahali, anajitahidi kukuandikia na vimeseji vizuri vizuri. Asubuhi na mapema ukiamka tu, hujasoma hata neno la Mungu, unakuta message ya mchana kwenye simu yako, I love you so much. Mbona unakauka? Mbona sikuelewi? Hivi uko sawa sawa kweli? Hivi wewe ni mzima? Wewe kijana ukipata message kama hiyo unafanyaje? Mwambie mimi nimeamua kuwa mianga katikati ya kizazi kilichopotoka. Sitakubaliana na ujinga wako. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti mnaodanganywa na kina baba, wanawake mnaodanganywa na kina baba, the same. Mnapokuta mtu anakushawishi kutoka katika njia ya Mungu na kuomba kuanzia leo, mwambie huyu mtu anayekushawishi, nimeamua kuwa mianga katikati ya kizazi kilichopotoka. Usimame na Yesu wako wala usikubali kutetereka. Same na wababa, Unampenda Yesu, unataka kuwahi nyumbani, ukakae na mke wako, ukawaangalia watoto wako, uwasaidie watoto wako homework. Unakutana na wenzako kazini wanakuambia, vipi wewe, mbona unaondoka mapema hivi? Mke wako amekuweka kwenye mfuko. Mwambie ameweka mfuko na akaweka zipu juu yake, amenifungia kabisa. Mwambie ninataka kuwa mianga katikati ya kizazi kilichopotoka, kisichomcha Mungu na kumjali Mungu, lakini wewe usimame imara katika kumjali Mungu. Ukiona unashawishika, jiulize, nataka kumpendeza Mungu au nataka kumpendeza rafiki yangu? Mliona katika igizo ya kina mama jinsi ambavyo yule baba alidharau familia yake na akapenda mambo ya ulimwengu. Mwisho wake ni nini? Mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujitahidi kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kumpenda Yesu, mpende Yesu. Sawa sawa, usimpende Yesu nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tatizo lingine kubwa tunalolipata, tunapata shida sana na hawa watu wanaojiita wana wa Mungu, ila wana haya mambo yaliyoandikwa hapa. Ukisoma katika mstari wa 15 anasema hivi, 14 na 15 anasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama. Kuna watu wanaojiita wana wa Mungu lakini wana lawama, wana udanganyifu, wana ila. Ninaomba katikati yetu tujipambanue. Wewe ni mwana wa Mungu ambaye hauna ila, you are blameless, sawa, you are faultless, au wewe ni mtu unayejiita mwana wa Mungu lakini una udanganyifu, una lawama, una ila nyingi. Watu wanayo sababu ya kunyosha vidole kwako kila wakati. Na kushauri leo, chagua kuwa mwana wa Mungu asiyekuwa na ila, asiyekuwa na udanganyifu, asiyekuwa na sababu ya kulaumiwa katika jambo lolote. Maadamu neno la Mungu limesema, kuna neema ya Kristo Yesu ya kuyaishi hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wanaojiuliza kwamba hivi tutawezaje kuyaishi hayo maisha kama tunaishi katikati ya kizazi ambacho kimepotoka. Iko neema ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi ni kwa nguvu zetu, hatusemi ni kwa uweza wetu, lakini tunaweza kuyaishi hayo maisha kwa neema, kwa sababu imeandikwa katika Biblia. Na as long as Roho Mtakatifu aliruhusu likaandikwa katika Biblia, iko neema ya Kristo Yesu ya kutuwezesha kuyaishi hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na furaha ya kweli na ya kudumu nje ya Yesu. Furaha yoyote unayoipata nje ya Yesu ni ya kitambo tu, na mara nyingi inaambatana na majuto na huzuni na magomvi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwisha kusema hilo, nimeshazungumzia, muda wangu unakimbia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie kwa mambo haya yafuatayo. Mambo yatakayokusaidia kuongeza furaha katika maisha yako. Mambo yatakayokusaidia kuongeza furaha katika maisha yako. Jambo la kwanza, kumpenda na kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda na kumwamini Yesu. Hapa hatumumunyi maneno, hapa hatuzungumzi kwa hofu wala kwa mashaka. Ni lazima ukubali kuokoka. Ni lazima umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuwa na furaha ya kudumu, vinginevyo utakuwa na furaha ambayo sio ya kudumu. Ni furaha utakayoipata katika mambo madogo, katika mambo machache na muda kidogo, ambao yanaweza kukuletea huzuni nyingi mbele ya safari. Lakini ukimpata Yesu na kumpokea Yesu katika maisha yako na ukamfuata Yesu kama jinsi ambavyo neno la Mungu linasema katika ile Waefeso 5 mstari ule wa kwanza, anasema mfuateni Mungu kama watoto mnaopendwa. Unajua saa nyingine tunajikuta tunamfuata Yesu kwa sababu tunaogopa kwamba siku ya mwisho atatuhukumu. Usimfuate Yesu kwa sababu unaogopa kwamba atakuwa hakimu kwako siku ya mwisho. Ukimfuata Yesu kama anakupenda kama mtoto wake, hautaiogopa hukumu ya siku ya mwisho. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba tumpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tulitumikie shauri lake na kusudi lake muda wote anaotupa hapa duniani. Alafu siku ya mwisho atatufungulia mlango mbinguni, atatukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pointi nyingine ya pili ya kukusaidia kuongeza furaha ya kudumu katika maisha yako, shika neno la Mungu. Shika neno la Mungu. Tumezungumza hapa, watu ambao hamna Biblia, naombeni sana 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 mjitahidi kupata Biblia. Neno la Mungu ni uzima, litatusaidia. Katika neno la Mungu katika ile Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Tukitaka kuendelea kuishi maisha ya kumpenda Mungu, ukitaka kuendelea Kuishi maisha haya tunayofundishwa hapa kanisani njia ya kumpendeza Mungu, ni lazima wewe mwenyewe ujifunze kufuatilia neno la Mungu. Hata kama utasoma mstari mmoja kwa siku, hata kama utatafuta tu neno moja kwenye Biblia kwa siku, litakusaidia kuyahimiza maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi usome chapter 3, sisemi usome chapter nzima ya Biblia. Jitahidi kusoma maneno machache, yatakusaidia kuimarisha imani yako katika Kristo Yesu. Jambo la tatu, ondoa manung'uniko na lawama ndani ya moyo wako. Nadhani hii pointi nilizungumzia pale mwanzo sana, nisingependa kuendelea kuirudia. Usiruhusu lawama ndani yako ikauvunja moyo wako, manung'uniko yakavunja moyo wako. Na utaweza kulifanya hili zaidi ukiwa ni mtu wa kusamehe na kuachilia. Mtu amekosea, mtu amefanya kile, samehe na kuachilia. Katika igizo tuliona jinsi ambavyo yule mama alipata baraka na akaweza kuinuliwa katika viwango vingine, kwa sababu alikuwa na moyo wa kusamehe. Hakumweka mume wake katika moyo wake. Kila wakati alikuwa anamsamehe na kumwombea, na Mungu mwisho wa siku akaja akaiunganisha nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho, kuwa na moyo wa shukrani, yani moyo wa kushukuru, wa kuappreciate, grateful heart. Sijui Kiswahili cha grateful heart ni nini. Kwa Mungu pamoja na kwa watu ambao wanakuzunguka na kwa ajili yako wewe mwenyewe. Jipende wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Umshukuru Mungu kwa ajili ya vile anavyokufundisha. Siku moja nijaribu kusema, ukiwa umemwomba Mungu vitu 10, Mungu akakupa vitu viwili, ng'ang'ana kumshukuru Mungu kwa vile vitu viwili. Ukimwambia kwamba nakushukuru kwa sababu umenisaidia nikapata hivi vitu viwili, kwa sababu ninaamini kama umeweza kunipa vitu viwili, vile nane vilivyobaki utanipa. Mungu atafurahi sana kuliko wewe ukasogea tena mbele za Mungu ukaanza kusema kwamba oh Mungu, unajua mimi nilikuomba vitu 10, kwa kweli viko hivyo vitu 8 ambavyo hujanipa, naomba unipe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na moyo wa shukrani, grateful heart, ya kufurahi katika vile vitu vidogo vidogo ambavyo tunavipata, Mungu anatufungulia mlango kwa ajili ya kutupa vitu vikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho kabisa kabisa, kuto kukata tamaa katika kumwomba Mungu. Yohana 16:24 anasema hivi, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wanafunzi, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, ambaye Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Lakini wakati wanaomba haya maneno ya mwisho aliwaambia, hata sasa hamkuomba. Sio kwamba wale wanafunzi walikuwa waombi, lakini Yesu alikuwa anamaanisha nini? Anawahimiza kuendelea kuomba. Kwa hiyo mimi mama, baba, kijana ulioko mahali hapa, umeomba ndio, lakini neno la Mungu linakuambia hata sasa hujaomba, omba tena. Bwana Yesu asifiwe. Omba tena, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Omba tena mama, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Omba baba, Mungu atakupa tena haja ya moyo wako. Omba kijana, Mungu atakupa tena haja ya moyo wako. Mchungaji, nakutia moyo, endelea kuomba, endelea kutuombea. Mungu atatuchukua hatua nyingine. Naam, na Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Muda umekuwa ni kidogo, lakini naamini kwamba tumeweza kupata neno la Mungu kulingana na jinsi ambavyo Mungu alikuwa anataka tuseme. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame tumshukuru Bwana Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu unayetupenda, Mungu unayetulinda, Mungu unayetutunza, asante kwa sababu haikuwa ni bahati mbaya, bali Mungu lilikuwa ni kusudi lako na mpango wako kutukumbusha ya kwamba e Bwana, furaha ya kweli inapatikana katika wewe Kristo Yesu. Mioyo yetu e Bwana inatamani kufurahi wakati wote. Tukiamka tufurahi, tukishinda tufurahi, tukilala tufurahi. Tunaitamani na kuitafuta furaha e Bwana, kama jinsi ambavyo ayala anayatafuta maji e Mfalme amani. Lakini ni nani atakayetusaidia kuipata hiyo furaha? Kristo Yesu peke yako ndio unayetusaidia. Tumejifunza mambo machache tena kwa wepesi na kwa uharaka, lakini Roho Mtakatifu najua ni mwalimu mwema. Hili neno lako ambalo limedondoka katika mioyo ya watu wako hawa, e Bwana, usiliache likadondolewa na yule ndege, bali ninakuomba e Bwana likapate kufanyika kwamba limedondoka katika udongo mzuri. Na Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, endelea kutukumbusha watoto wako kuliishi hili neno, ili yule adui anapokuja e Bwana kutushawishi na kutusonga katika maisha yetu, tukumbuke ya kwamba umetuambia tuishi kama mianga katikati ya kizazi kilichopotoka tena cha ukaidi, dunia ambayo Bwana inapasuka na kuanguka. Lakini Mungu umetupa neema kuliishi kusudi lako na mpango wako katikati yetu. Basi Mungu tunaomba ile neema yako e Bwana uliyoiachilia katika majira na wakati huu wa siku hizi za mwisho, utusaidie watoto wako e Bwana, uumbe kiu na njia ya kuliishi kusudi lako, na hilo kusudi lako liumbike ndani ya maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote, Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kina mama, nawashukuru sana kwa kuweza kunialika kuweza kushirikiana nanyi katika kutafakari wema na uzuri wa Mungu. Na katika hili mahali hapa tunaenda kujifunza na kuangalia ni namna gani ya kuweza kujitambua na kuzijua dalili mbalimbali za magonjwa ambayo yanaathiri miili yetu sisi kama kina mama. Na hili jambo, ndugu zangu, si la kwanza. Hata kwenye Biblia wameweza kutupa picha ya yule mwanamke ambaye hana jina, lakini tunaambiwa alikuwa na tatizo la kumwagika damu kwa muda mrefu, na inahesabiwa kuwa ilikuwa ni miaka 12. Kwa hiyo kabla ya kuanza somo letu, tunaenda kuangalia katika kitabu cha Marko, tumuone huyu mwanamke ambaye alikuwa na tatizo. Kama mwanamke anawakilisha picha kubwa yetu sisi kina mama. Na neno linatoka katika Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 28. Na neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kisimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Kwa hiyo tunamwona huyu mwanamke ambaye wametuwekea kwenye Biblia, wameweka na ugonjwa aliokuwa anaumwa. Hiyo inatuonyesha kwamba mambo kama hayo yapo katika jamii zetu, yanatuhusu wanawake, na Yesu anatambua shida hiyo. Kwa hiyo linatupa moyo kwamba tutafute namna ya kuweza kutambua hali kama hiyo na kutafuta suluhisho, kutafuta tiba ili tuweze kuondokana na matatizo kama hayo. Na pia picha hii imetuonyesha jinsi huyu mwanamke ilivyomgharimu uchumi wake. Ina maana kama ni uchumi wa huyu mwanamke, ni uchumi wa familia yote igharimiwa, na ndio maana wametuwekea picha hapa. Lakini kizuri ambacho wamekuja kufunga nacho katika hili somo, wanatuonyesha huyu mama namna ambavyo akaamua akachukua hatua na akasema, potelea mbali mazingira yote, mimi naenda kuligusa pindo la Yesu. Amekwenda akimtafuta Yesu apate uponyaji. Na tunajua mazingira yale yaliyokuwa yamekusanywa na watu wengi na vitu vyote vile, yeye si kwamba moyoni aliwaza mengineyo, yeye akasema tu, hata nikikaribia, hata nikigusa, hata nikikamata, na akapata suluhisho. Hivyo kina mama, siku ya leo nasukumwa na sisi tuweze kuangalia ni namna gani tutatambua matatizo tulionayo na ni namna gani tutachukua hatua. Ni mambo mengi ambayo yanaathiri miili yetu sisi kama wanawake, lakini kwa sababu ya muda na mazingira ambayo tunayo, ambayo ni ya muda mfupi, si somo sana, ni tunaongea kuhusu afya zetu, basi nitaenda kuongelea mambo mawili. Jambo la kwanza ni kansa. Tunatambua kansa inaathiri kina mama wengi pamoja na wanaume, lakini kansa nyingine nitakao kwenda, hii ni kansa ya shingo ya kizazi kwa upande wa wanawake, lakini pia tuna kansa ambayo inaathiri titi la mama au maziwa ya mama. Na kwa maana hiyo basi, tukiweza kutambua ni namna gani mtu anapata kansa, ni namna gani anaweza akaziona hizo dalili, ni namna gani akaweza kupata tiba, itatusaidia sana. Kwa hiyo kwa muda huu mfupi ambao niko nao mahali hapa, nitaomba tujadiliane. Si somo la darasani, lakini tunaweza tukaongelea afya zetu. Na kwa kuanza basi tunaanza na hiyo kansa ya shingo ya kizazi. Basi baada ya utangulizi huo, nataka sasa niwakaribishe ili tuanze kuangalia, na hasa tutaanza na kansa ya shingo ya kizazi.
Hiyo ni kansa ambayo iko katika inatokea katika Shingo ya kizazi cha mwanamke kwa jinsi Mungu alivyomuumba kunajitokeza tofauti na pale kansa inakulia. Kwa hiyo mwanaume hawezi akaipata hii, inapatikana kwa wanawake tu. Sasa mtaniuliza kwa nini umechagua hiyo, ina umuhimu gani? Kwa takwimu ambazo Wizara ya Afya wanazo, ni za nyuma kidogo, mwaka 2018, kwa sababu tu hizi takwimu zilikuwa hazichukuliwi, lakini katika kansa mpya zote 25,000 zilizokuwa zinatokea au walizoziandika mwaka ule, kansa ya shingo ya kizazi ilichukua 38% ambayo ni sawasawa na watu 9,500 kwa mwaka mmoja, maambukizi mapya ya hiyo kansa waliokuwa wamepimwa 9,500, 38%. Hiyo inaenda 40, yani imesogea. Lakini kansa nyingine iliyofuatia kwenye ile idadi ilikuwa ni kansa ya tezi dume. Hiyo mwanamke hapati. Anayepata ni nani jamani? Mwanaume. Kwa nini mwanaume? Kwa sababu yeye ana tezi ambayo sisi hatuna. Asante. Kwa maana hiyo basi, kwa hiyo tezi dume yenyewe ilikuwa na 26% ambayo na yenyewe ni sawasawa na watu elfu ngapi? 6,000 na kitu. Na kansa ya tatu ni kwa mwaka huo mmoja, naongelea 2018, kati ya wale 25,000 ambao walikuwa wameandikishwa kwamba wana maambukizi ya mapya ya kansa kwa mwaka huo, 12% ilikuwa ni kansa ya titi. Kwa hiyo ambayo ukichukua hiyo 12% kwa wale 25 unakuta kwamba ni watu labda 3,000 na zaidi, mnaweza mkafanya mahesabu. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa, ni kubwa kitaifa, ni kubwa katika jamii, na kama mlivyoonyesha tayari wengine mmewapoteza ndugu zenu. Na katika jumuiya ya wanawake madaktari kuna kampeni nyingi zimeenda, japo najua wengine wanakuwa hawajafikiwa, wengine hawajafanya nini, lakini wamefanya kampeni nyingi. Na katika hiyo kampeni namkumbuka mdogo wangu mmoja alikuwa wanzilishi pale. Naona tabu kumtaja jina, labda nisimtaje kwa sababu sina neema, sijachukua kibali, lakini alikuwa mbele katika kutangaza na kuhimiza kina mama waweze kufanya upimaji wa mapema wa maziwa. Alikuwa daktari, alikuwa ni kijana kati ya miaka labda 42, 38, 42. Alikuwa ameolewa, alikuwa na watoto. Lakini pamoja na jitihada hizo, yule mdogo wangu hatuko naye tena kama miaka 6-7 iliyopita. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo halichagui mtu, halichagui kazi, halichagui cheo, pesa na chochote kile. Hapana, tuna jambo la kufanya mahali hapa. Kwa hiyo nikirudi haraka haraka kwenye kansa ya shingo ya kizazi. Hii kansa ni kansa ambayo mtaniuliza inasababishwa na nini? Kimsingi katika vipimo mbalimbali ambavyo vimeonekana inasababishwa na virusi. Na hiki kirusi hakina jina la Kiswahili, mtanisamehe, lakini ni human papilloma virus. Human ni binadamu, papilloma ni hayo maambukizo, virus ni kirusi kama mnavyofahamu. Kwa hiyo kwa kifupi wanaita HPV. Sahau maneno yangu yote, lakini kumbuka HPV. Hebu tuseme HPV. HPV. HPV ndicho kirusi ambacho kinaambukiza kinasababisha niseme mtu akapata kansa, kwa sababu kansa tunajua inakuwa ni mtawanyiko ya seli ambazo hazina mpangilio. Sasa ukipata maambukizi hayo ya HPV, mwili unaanza kufanya inatokea cells, inatokea chembe chembe zinakufa mahali pale na kuleta labda kama vidonda ambavyo mwili unaanza kureact na kuweka chembe chembe nyingine, na inakuwa kama nilivyosema awali ni kwenye sehemu ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kwa maneno mengine inakuwa ni ndani, huoni kwa nje, tofauti na titi.
Na kike. Na hiyo HPV iko kwenye makundi ya magonjwa ya ngono. Tunaenda pamoja hapo jamani? Kumbe wengine nimewaacha kwenye HPV ni kati ya magonjwa ya ngono. Na kama ndivyo basi tunajua uambukizo wake kumbe unatokana na kujamiiana. Na mara nyingi mwanaume anakuwa ni mbebaji, haonyeshi dalili mara moja, kama vile kwenye kisonono utakuta inaonekana mara moja, lakini kwa huu hauonekani. Kwa hiyo anabeba, anakuambukiza, mama unakaa nao. Si wote wanaopata hayo maambukizo wakaugua, lakini wapo baadhi wanaugua, na wakiugua tunavyoona kwamba pata ugonjwa wa kansa ni vibaya. Na pia tujue kwamba maambukizo yote ya virusi katika mwili havina tiba iliyo sahihi. Sasa nirudi kwenye hii kansa. Mtaniuliza, mama, dalili zake ni zipi? Ugonjwa huu ukianza kuona dalili, jua umeshachelewa. Ukianza kuona dalili, jua umekwisha kuchelewa. Na kama nilivyosema, ni ndani katika sehemu za mke. Kwa hiyo niseme dalili zipo, lakini zinakuja baadaye. Lakini kabla, kinachotakiwa ni kinga. Kwa hiyo hapo nimesema kirusi, nimetamka kirusi kimoja, lakini pia katika magonjwa ya ngono kuna wadudu wengine wanaosababisha, lakini kwa sababu pia Kiswahili chake wamebadilisha, wanaita hivyo hivyo chlamydia. Kwa hiyo kuna chlamydia, lakini pia kuna herpes. Hivi vyote vinasaidia katika kuleta au kumsukuma mtu akaweza kupata kansa. Lakini pamoja na hayo kuna tabia za kuwa na wenza wengi. Kama nilivyosema, ugonjwa huu tunaambukizana, tunaambukizwa na wanaume na mwanaume anamwambukiza mwanamke. Kwa hiyo vile unavyokuwa na wenza wengi, yani vile ambavyo unajamiiana na watu wengi, uwezekano wako ni mkubwa sana wa kupata ugonjwa huo. Na sehemu nyingine ambayo inaweza ikasababisha ni kuanza ngono katika umri mdogo. Tunasema umri mdogo kuanzia hiyo miaka 14 kwenda chini. Kwa hiyo tuna watoto, tuna wajukuu, tuna ndugu na jamaa. Kuanza ngono katika umri mdogo kunamletelezea mtu akaweza kupata urahisi zaidi maambukizo hayo niliyoyataja, na hivyo baadaye kuweza kupata kansa. Kwa nini? Kwa sababu chembe-chembe zilizo katika shingo ya uzazi kwa watoto wetu hao wadogo zinakuwa hazijakomaa, hazina nguvu za kuweza kujirejesha zenyewe. Na kitu kingine cha nne katika hii kansa ambacho unaweza ukapata ukaona mtu amepata kansa, inakuwa ni kinga ya mwili kuwa chini. Kinga ya mwili kuwa chini na afya zao. Ni mambo mengi, lakini katika kundi hili niongezee jambo lingine ambalo zinakuwa ni tabia zetu sisi wanawake. Tunadhania kwamba unyevu unyevu unaotoka huku chini kwamba ni uchafu. Kuna uchafu kweli unatoka, lakini kuna unyevu unyevu ambao ni wa kawaida kabisa katika maumbile yetu. Sitakwenda kwa undani zaidi, lakini utakuta wengine wanaosha sehemu zao hizo za asili kwa masabuni na wanaweka vitu vingine vikali huko ndani na vitu mbalimbali. Vitu kama hivyo vinakusababishia uweze kuwa na unasababisha tuseme matatizo sehemu zako hizo za asili, na hivyo kuweza kupata uambukizo huo kwa haraka sana, kwa sababu chembe chembe ambazo zipo na zinakusaidia kulinda mwili wako kule zinakufa na hizo kemikali tunazoziweka. Na mwisho, kinachochangia kemikali ambazo tunazitumia kina mama wengi, kina dada wengi, ili kujibadilisha muonekano, unataka uonekane kitofauti. Zile kemikali zinaathiri kama vile zinavyoathiri figo na mambo mengine, lakini pia inakufanya uwe na uwezekano mkubwa wa kupata maambukizo haya. Nikimalizia kwenye hii kansa kwamba sasa tufanye nini? Kama nilivyosema, dalili zake hazionekani. Ukiona dalili Songa mbele zaidi. Kwa hiyo kinachotupasa la kwanza kwa vijana au watoto wetu ambao bado nafikiri inakuwa ni miaka ile 14, kuna chanjo. Mnakumbuka nilisema lile neno la virus, nilisema ni neno gani? HPV. Kwa hiyo kuna chanjo utaisikia inaitwa HPV vaccine. Na kama mtakuwa mmewahi kusikia wanachanjwa watoto, nafikiri wanakuwa tayari aidha ni form 1 na kuendelea. Kwa hiyo hizo chanjo zinatolewa ili kuweza kuwanusuru na athari za kupata kansa. Lakini kwetu sisi je, inakuwaje? Kama nilivyosema, shingo ya kizazi iko ndani, hatuioni kwa macho wala huwezi ukafanya lolote ukaiona. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya uchunguzi angalau mara moja kwa mwaka. Na imekuwa bahati nzuri sana sasa hivi uchunguzi hizo wameweka kliniki mbalimbali kwenye vituo vyetu vya afya, nafikiri na hizo hospitali zetu za wilaya na mikoa. Of course rufaa inakuwa ni referral. Kwa hiyo kwenye hili kina mama, ili kuweza kupata tiba ya mara moja na ukapata unafuu au kupona, ikigundulika mapema, kwetu sisi ambao tayari tuko kwenye umri wa kuzaa ni kufanyiwa uchunguzi. Na uchunguzi huo unafanywa kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya. Kama mwenzetu alivyoamua, mnakumbuka lile somo, akaachilia kila kitu alichokuwa nacho, akasema mimi sasa namfuata huyu Yesu. Alichukua hatua, alinyanyua mguu kwenda mahali na akapata uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa upande wa kansa, kama kutakuwa na maswali mnaweza mkaniandikia, najua ni kwa sababu ya muda, lakini nilikuwa nataka niishie hapo. La pili nimesema ni kuhusiana na kansa ya matiti. Na katika matiti uzuri wake ni kwamba titi liko nje, si ndio jamani? Au kuna mtu ambaye titi lake limejificha mahali? Hata la ng'ombe, la mbuzi liko nje, kwa hiyo linaonekana. Na kwa sababu hiyo tuna neema kwamba ni rahisi sana kuweza kugundua. Sasa utaniuliza, umesema kansa inakuja kwa sababu ya mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Je, hii kansa ya titi inakujaje? La kwanza, wakati tunaanza kufundisha na sisi tulikuwa tunalipenda sana, unaandika idiopathic. Idiopathic, yani mwalimu lazima tu atakuwekea hata. Kwa sababu gani? Wanasema haijulikani chanzo chake. Yaani mpaka la leo na kesho haijulikani kansa ya titi inakuja kujaje na kwa nini na athiri hao wanaoathirika. Lakini sehemu ya pili tunajua, tumeona kwamba utakuta labda bibi wanasema alikufa alikuwa na kansa ya titi, shangazi alikuwa na kansa ya ziwa ya titi. Kwa hiyo tunaona inafanya nini? Ni inarithishwa, inaenda kwenye genetics. Na kwenye hilo huwezi ukazuia lolote. Sasa hivi labda wenzetu Ulaya wanakuwa na namna wanapodetect mapema, wanapotambua mapema kutokana na vipimo vyao, lakini hata leo na kesho vifo vingi vinavyotokea kwa kina mama Ulaya ni kansa ya titi pia. Kwa maana hiyo ni vizuri kwa upande wa kansa hii ya titi tujue dalili zake ni zipi. Ile ya kansa ya shingo ya kizazi tuliona ni vitu gani vinasababisha, kwa sababu unaweza ukavizuia vile vinavyosababisha, si ndio kina mama? Lakini kwenye hii kuna ugumu wa kutambua kinachosababisha. Kama tumesema ni generation inatoka, tunarithi kutoka huko tulikotoka, sababu nyingine hazijulikani, japo sababu nyingine wanasema ni hizo krimu na vitu vingine, sitaki kuingia huko. Lakini sasa dalili zake ambazo zinajitokeza tofauti na kansa ile ya kizazi, kwamba ile ukianza kuona dalili jua huo ugonjwa unakuwa umechukua hatua ya mbali. Kwenye huu ukiona dalili za mapema unaweza ukasaidiwa mapema. Amen. Kwa hiyo dalili ya kwanza ambayo sio kwa ukubwa, kwa umuhimu, ni katika tu kuzitaja, inakuwa kiuvimbe. Mama, ukiona kiuvimbe cha aina yoyote, Kwenye titi lako usikidharau. Kiuvimbe chochote kichukulie hatua. Kiuvimbe chochote usikidharau. Lakini la pili, unaweza kuona ziwa lako linabadilika. Maana kina mama tunapooga kila siku tunajitambua tulivyo, si ndio jamani? Tunajijua tulivyo. Kwa hiyo unapoona labda titi limejaa, limevimba, hunyonyeshi ukasema ni maziwa na nini na nini, chukua hatua. Mama, unapoona kwamba chuchu yako inavutika, imeingia kwa ndani, kawaida haukuwa hivyo, katika usichana wako haikuwa hivyo. Sasa muda unaanza kidogo kidogo, kama vile linaingia, kama chuchu inaingia ndani, kama inafanya, mbona panabadilika? Chukua hatua. Chukua hatua. Usiache, usiende kwa jirani kuuliza ilikuwaje, atasema mbona ndugu watu wengi tu chuchu zao zinaingia ndani. Lakini pia ukiona muonekano wa titi lako unaonekana si kawaida, kwamba palikuwa pako laini kama kawaida, unaona kama ganda la chungwa. Tunajua chungwa lilivyo jamani, sina vidoti doti. Vivyo hivyo kwenye kansa hii ya titi unaweza, sio kwamba hizi dalili zote zinamtokea kila mtu, hapana. Unaweza wewe ukawa na hiyo dalili. Kwa hiyo ukiona dalili ya namna hiyo, chukua hatua. Jambo lingine, titi lako unalishika, unaona halizunguki, ni gumu, ufanye nini? Chukua hatua. Lakini lingine katika mfumo wa binadamu tuna mfumo kwa Kiingereza wanaita lymphatic system. Ni mfumo wa kama vile ulivyo mfumo wa damu, lakini huu mfumo unakusanya maji maji kutoka mwili na ndio unaopelekea kwenye zile chembe chembe za mwili. Na katika huo mfumo kuna tezi. Nitafurahi sana, najua kina mama mtakuja kunipa, wakati mwingine nitakuja na yale na picha na nini tuweze kuelezana, maana hivyo vitu sio sayansi kubwa, ni mambo tu ya kueleweshana wote tukaelewa. Sasa nataka kusema hivi kwamba hizo tezi ziko katika kwapa, na kwa maana hiyo wakati unaoga, wakati unavaa, wakati unafanya nini, na utakapocheki, tutaenda kuonyeshana, ndio itakuwa sehemu yangu ya mwisho, tutaenda kuonyeshana namna gani ya kukagua titi. Unapofanya hivyo kuangalia mwili wako, usiache kuangalia kwapa. Ni muhimu sana, kwa sababu maambukizi hayo sasa au hiyo kansa ya titi inasambaa kwa damu, na katika hayo majimaji niliyosema hivyo inaathiri hizo tezi ambazo ziko kwa pani. Kwa hiyo zinaweza zikaonekana na wewe ikakusaidia mapema. Amen. Amen. Na kwa maana hiyo basi, katika hili tunafanyaje baada ya wewe kugundua kwamba una tatizo kama hilo? Nimesema chukua hatua, na hatua yenyewe ni kwenda hospitalini baada ya wewe kujijua. Maana wakati mwingine hiyo kansa nyakati zile za awali inakuwa haina maumivu, mpaka upate maumivu tayari athari imekuwa kubwa. Kwa hiyo katika hospitali zetu, pamoja na ukaguzi wote wanaofanya, lakini pia watakuchukua kama wameona ni kauvimbe, wanachukua huo uvimbe wanaupima na kuweza sasa kukupa, baada ya wiki mbili wanakupa taarifa kwamba labda uende hospitali hii, au kwamba huu ni kansa, au kwamba hii sio kansa. Maana si kila uvimbe ni kansa, si ndio kina mama? Amen. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, ni muhimu sana kwa kufanya hivyo, na nadhani anyway, kwa dalili ambazo nilitaka kushare na wanawake mahali hapa ni hizo kwa ufupi, katika kuweza kujua au kutambua namna gani tuweze kutambua miili yetu. Lakini kwa dakika mbili tatu hivi nilikuwa nataka ni demonstrate, nionyeshe ni namna gani mama unaweza ukaangalia titi lako, na sio kazi ngumu.
Kila mmoja wetu anaweza akafanya. La kwanza, tunatumia mikono, hatutumii kitu kingine chochote, na mikono yako itakusababishia wewe uweze kupona, upate matibabu ya haraka, upone athari zote ambazo mwenzetu alizipata kwa miaka 12 alikuwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunakuwa tunachora kama box, eh? Na la kwanza ambalo tunaenda kulifanya wote tutafanya, unanyanyua mkono wako unauweka kwenye alama kama hii. Hebu naomba wote tunyanyue mkono tuweke kwenye alama hii. Amen, asante mama. Na mkono tutakaotumia ni mkono wa kulia. Naomba wote tunyooshe mkono wa kulia. Mmeona na vidole nilivyoweka, nimevifinya vidole vyangu, nimevifinya. Kitakachokwenda kutumika ni vidole, ncha ya vidole. Hiyo iko very sensitive, inaweza kwa uharaka zaidi ikagusa kitu chochote ambacho sicho sawa. Kwa hiyo kwa kuanza naweka mkono wangu mahali hapa, huu unakuwa uko kama ulivyo. Usiinue sana, uweke kwenye sehemu kama vile unataka kuchora nne. Alafu usiweke shingoni, weka juu ya ziwa lako huu mkono mwingine. Mnaniona kina mama? Mmeniona? Kwa hiyo unaenda unapapasa papasa ziwa lako, unazunguka nalo, unaendelea nalo, mkono wangu mnaniona, unaenda mpaka kwenye kwapa. Na kwenye kwapa nimesema kwenye kwapa ziko tezi. Kwa hiyo kwa unapopapasa unaweza kukutana na uvimbe au hizo tezi. Unaenda nao unagusa mpaka juu ya mkono. Alafu unateremka, unateremka, unateremka ukiligusa ziwa lako. Usiliminye hivi, lipapase ziwa lako. Lipapase, lipapase. Halafu unakuja kumalizia na chuchu, unaangalia chuchu yako imekaaje. Tuko pamoja kina mama? Ni zoezi gumu, ni rahisi? Najua kwa muda wako, asante sana. Najua kila mmoja hilo jambo anaweza akalifanya nyumbani asubuhi au muda wowote na akapata msaada wa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Baba anaendelea kutafuta. Kwa hiyo niseme kama nilivyosema awali, tiba ya kansa ndugu zanguni, kiukweli kabisa ni ngumu. Na mnajua pale Ocean Road na ile hizo tiba kama ndio imeathiri au imekwenda kwenye viungo vingine, sikutaka kuingia kwa undani zaidi kwenye mambo hayo, itatuchukulia muda zaidi, lakini kansa inasambaa na inasambaa kwenda sehemu yoyote. Kansa ya titi, kansa ile ya shingo ya kizazi, vyote hivyo vinasambaa. Hivyo tiba kamili, kama si Mungu wa kutuokoa, kama si Mungu wa kutuokoa. Ndio maana nataka nikurejeshe kwenye lile somo ambalo tumelisoma mwanzoni kwamba mwenzetu pamoja na yote yaliyokuwa yanaendelea akaenda akatambua kwamba yuko Mungu ambaye ni mponyaji. Kwa hiyo basi katika hospitali zetu hizo ni ngazi ambazo ni juu yako wewe na mimi. Ni hospitali, ni wataalamu wamefundishwa kule. Kwa upande wa wanawake inategemeana, wanaweza wakaondoa titi, wanaweza wakaondoa sehemu pia ya nyama ya kifua, wanaweza, ni upasuaji ulio mgumu. Hatupendi kwenda huko. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili kinga itusaidie, na kinga inaanza na sisi, na mkono wako wa kuume na mkono wako wa kushoto, kujiangalia, kujigusa, angalau niseme mara moja kwa mwezi itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na katika hiyo tuna hospitali mbalimbali, of course Ocean Road, KCMC, kina Bugando, hayo mahospitali makubwa yanatoa hizo tiba, lakini niseme hizo tiba ni kwa ajili ya kuongeza maisha, si kukuponya huo ugonjwa ukienea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niwashukuru sana kwa utulivu wenu na kwa neema ambayo mmenipa kuweza kuwashirikisha. Moyoni nawiwa kuambiwa labda kuna swali moja au mawili, sijui.
Kama kuna mtu ambaye ana swali analotaka sasa hivi lijibiwe au anaweza akaniona. Matatu, na niruhusu hilo? Amen. Kwa hiyo 1, 2, 3. Wengine mtaandika, najua muda.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mwakajoka, nakushukuru sana. Mimi nilikuwa naomba kuuliza, unatakiwa kupima kwa muda gani? Yaani kwa mfano kama unapima mwaka huu, kwa hiyo baada ya kupima mwaka huu unatakiwa upime kwa muda gani? Labda miezi 6 au mwaka au?
Unakumbuka kwa upande ule wa kansa ya kizazi niliongelea mambo kadhaa ambayo mtu anayo. Kwa hiyo hilo la kulizingatia, mazingira yako unaishi nayo yakoje, hilo nambari 1. Lakini kwa hali ya kawaida angalau nimesema mara moja, angalau. Najua sisi ni wagumu kwenda hospitalini, tunaogopa foleni, tunaogopa vitu vyote, lakini angalau pita hospitalini angalau kwa mwaka, angalau kikagua kwa mwaka angalau. Amen.
Asante daktari kwa somo zuri. Umenikumbusha mwaka jana nilimpoteza mdogo wangu kwa kensa ya ziwa. Tangu wakati huo na mimi ninakuwa nafanya observation katika matiti yangu. Yaani nasikia maumivu matiti yote kila siku. Yaani imekuwa kama ni mfumo wa maisha yangu. Je, hiyo inaweza kuwa ni dalili ya saratani? Asante.
Nichukue na swali lingine nitajibu yote kwa ujumla.
Swali langu napenda kujua kuwa kuna swali hujaliongelea. Umekuwa unasema usiweke pesa kwenye maziwa yako, ila hujaliongelea, sijui. Kuna siku mimi ni mfanyabiashara, niliweka pesa kwenye ziwa langu, baadaye nikaona kama wekundu umetanda juu ya ziwa langu. Sasa nataka nijue pia hiyo ni madhara au ni dalili mojawapo.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amina. Kwa maswali hayo mawili, swali la kwanza la Judika. Cha kwanza nimesema ukiona kitu chochote chochote ukifahamu kwenye ziwa unafanya nini? Chukua hatua chochote. Alafu ametuambia sana, ametuambia pia kwamba alipoteza mdogo wake. Pole sana. Na nimesema na katika kansa hii ya maziwa pia nimesema inapita si kwa wote. Mnakumbuka nimesema hivyo? Nimesema chanzo halisi hatukijui, lakini inapita kwenye pia generation, kurithi. Kwa hiyo sitakwambia ni dalili au si dalili, ila ninachokuomba uchukue hatua. Na kuna kipimo cha mammography, of course kwa sasa hivi bado hakijawekwa kwenye bima, kwa hiyo wanalipia, lakini najua kiko Ocean Road, nadhani hata Muhimbili. Kwa hiyo Judika, katika jina la Yesu, mimi naomba uchukue hatua, ufanye hivyo, na sisi tutashangilia pamoja. Amen. Ndugu yangu, kuweka hela kwenye matiti, vitabu si kila kitu kimeandikwa kwenye vitabu, lakini wewe mwenyewe umetoa ushuhuda kwamba ulipoweka pale pakawa pekundu, pakafanya nini. Hela zinapita sehemu mbalimbali, zina vitu vingi, na katika ushauri ushauriwi kuweka hela. Hii sio pochi wa mama, sio pochi, usifanye hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema ndio inaleta, lakini kama iliweza kukuletea athari hii, basi si jambo jema ukafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi naomba kwa unyenyekevu kabisa niwashukuru viongozi.
Niwashukuru na nyie kwa utulivu mlionipa, na naomba tena tujikabidhi kwa Mungu kumshukuru kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho alikuwa ametupatia siku hii ya leo. Kina mama, naomba tumshukuru Mungu. Mngali mmekaa, najua mna vitu mkononi. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Najua Bwana ulimkusudia mtu, ulikusudia watu. Basi Mungu, naomba neema yako ya kuzidi ambayo ndiyo kinga yetu ikatuzuilie mabaya yote. Ninaitia uwepo wako Mungu kwa kina mama hawa na jamaa nzima na taifa zima la Tanzania. Bwana Mungu ukatuondolee. Nakumbuka Daudi Bwana alipopewa adhabu akaambiwa achague njaa, achague tauni, achague kupigwa na adui zake. Akasema nachagua mkono wa Bwana kwa kuwa najua Bwana ataghairi. Mungu, tunaomba ukaghairi mabaya, tunaomba ukaendelee kututegemeza kwa wepesi, tunaomba ukatupe kukujua wewe zaidi katika yote tunayopita, kwa kuwa wewe ni yote katika vyote. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kukushukuru, amen.